Mheshimiwa Makamu Mstaafu, nina swala moja. Wakati tumeshakubaliana maridhiano, kwa nini hatujaingia kwenye serikali hadi leo?
Mheshimiwa, mambo yote uliyoyataja saba, kama ndani ya serikali hamumo, mambo haya yatatekelezwa vipi? Na kama umesema kama mpaka yatakapofikia mwisho, mmekusikia umesema kama kabla ya uchaguzi itakuwa mambo haya yashakamilika, yanaweza kakamilika baada ya mwezi mmoja uchaguzi kufika. Muda wote huku tunaongozwaje kama nitakuwa hamumo?
Ahmad, swala ambalo nalichanganya na pia na suala la Sheikh Hamis kwamba mbona hamjaingia kwenye serikali, mambo haya msipoingia yatatekelezwa vipi? Yatatekelezeka vipi? Ndugu zangu, niseme kwa ufupi kwamba sisi la kwetu muhimu lilikuwa ni kutengeneza na kukubaliana haya, lakini tuna uzoefu yaliyotokea huko nyuma, hasa 2020, 2025 tulipoahadi tukaambiwa yatatekelezwa na halikutekelezwa hata sumni ya moja, haya kutekelezwa. Hata yale tuliokubaliana kwa uwazi, mwisho tulikubaliana mambo matatu yakarekebishwe siku za mwisho tena, uchaguzi wa siku mbili, vitambulisho, tukafanya kazi ya kuwatambua waliokuwa hawajapata, na serikali ikatumia pesa kutusaidia kuwatambua, lakini hakuna lililofanyika. Sasa sisi tunawatumikia nyinyi, sio sisi. Mimi rahisi kuingia kwenye serikali, si ndivyo? Lakini mimi sio nilokujia kwamba nije kuingia kwenye serikali, ndiko nilishatolewa. Kwa haya haya ya mizozo mizozo. Sasa ukiniambia nirudi kwenye serikali, niwe na la kushika, la kuja kukwambia wewe kwa nini nimerudi. Nisipokuwa nalo utaona nimeingia kwa maslahi yangu, au sivyo? Mimi nakutazama wewe na kuja kukwambia nini? Mimi alhamdulillah naweza kwenda kukaa Msaani, naweza kwenda kukaa Mvimbe, naweza kwenda kukaa Masipa, naweza kukaa, alhamdulillah, Mungu alichonipa. Kama sikushiba kuli wako nitashibaje kurambwako? Lakini kwa ufupi kuna mambo tulikubaliana kwamba kwanza tupitishe tamko la pamoja, la pili tuunde hii kamati ya pamoja, tuone imeundwa, tumeshakubaliana ikafanye kazi gani ndani ya muda gani. Baada ya hapo, la tatu ndio sisi kujadili namna ndio kuingia sisi ndani ya serikali tukashirikiane na wenzetu ili kuyatekeleza haya, kwa sababu hapo sasa tutakuwa nalo la kuendea ndani ya serikali, ni kwenda kuyasimamia. Kama halijakuwepo tunaenda kufanya nini? Ndio ile tunasema utakufanya karamu kwa wale wa kudusa. Kwa hivyo hilo inshallah tutafika huko, lakini njia yetu ni hiyo, au sivyo?